Alhamdulillahi almuntasili awliyai almuntaqimi min a'dai almuqaddas bisifatihi wa asma'i la yahzubuhu anhu mithqala dharratin fi ardihi wala samai. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan adkhiluha liyawmi liqa'i. Wa ashhadu anna sayyidina wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamu anbiya'i wa safwatu rusulihi wa umanai mursala an-nara bi ayyi dhikri ma lam yanalhu an-najmu fi 'ali madah kullu ma jaa bihi bimu'jizin sahara al-albaba Qur'ani tala quwwatun kaminatun akhrajaha mithlama yakhruju tal'un min nawa bashara shirka bimauti ajilin ayyuha shirku dana yawmul wafa fa idha at-tijanu tahwi wa idha birwa'i ash-sha'i lid-dunya ruwa su'dudu 'ali adh-dhura ma shadahu kaisarun yawman wala kisra bana salla alayhi Allahu rabbuna wa salla wa sallama alayhi Allah wa ala alihi wa ashabihi siyama at-taymiyya alladhi samat bihi illa tansuruhu faqad nasarahu Allah wal adawiyya alladhi wafaqa hukmuhu hukman lawla kitabun min Allah wa dhan nur alladhi shamalatuhu ayatu at-taubata lada laqad taba Allah wal hashimiyya lihzabura ad-dayghama alladhi ahabbahu Allah wa nazala fihi innama nut'imukum liwajhi Allah walittabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ma ammat al-wufudu bayta Allah wa lahjatul alsunu bila ilaha illa Allah. Amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa hisani yake na mapenzi amejalia kuweza kukutana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuweza kuelezana faida mbalimbali na kuelezana mambo ambayo yenye kutusibu katika huu ulimwengu wa dunia na vipi tunaweza kuyatatua kwa kutumia Qur'ani al-Karim. Ndugu zangu, leo tutaelezea mada inayosema dalili 60 za mtu ambaye amesibiwa, amepatwa na jini na uchawi. Zipo dalili ambazo zikidhihiri katika mwili wako, basi ufahamu kutokana na dalili hizo wewe utakuwa umesibiwa ima na jini katika mwili wako au utakuwa umefanyiwa sihiri, uchawi katika mwili wako. Kwa hiyo napenda tuzisikilize dalili hizi, na ukikuta moja katika dalili hizo nazo, basi ujue tatizo hilo lilishakufika la kusibiwa na jini au kufanyiwa sihiri, bimaana uchawi. Tukianza kabisa na dalili ya mwanzo, tumesema kuna dalili 60 tutazungumza. Dalili ya kwanza, kifua kujaa au kuwa kizito. Yani kifua chako ukahisi kinajaa, bimaana unahisi kama kuna kinatuna au kuwa kizito. Dalili ya kwanza. Dalili ya pili, moyo kwenda mbio sana. Dalili ya tatu, mgongo kuwa mzito kama umebeba kitu. Mgongo kuwa mzito kama umebeba kitu. Dalili ya nne, kichwa kuuma sana. Dalili ya tano, mtu kupata ujauzito kisha ukapotea tumboni. Kupata ujauzito kisha ukapotea tumboni. Dalili ya sita, kuharibika mimba kwa mwanamke. Dalili ya sita, kuharibika mimba. Dalili ya saba, kuhisi kizunguzungu. Dalili ya nane, vitu kutembea mwilini au tumboni. Dalili ya tisa, kuhisi mtu anatembea nyuma yako, yani kama ukitembea unahisi kama kuna mtu anakufata nyuma yako. Dalili ya 10, kupiga miayo mara kwa mara. Dalili ya 11, huhisi hasira za mara kwa mara, kuhisi hasira za mara kwa mara. Dalili ya 12, kupoteza kumbukumbu, yani ukawa na ugonjwa wa kusahau, ni mtu wa kusahau mara kwa mara, msahaulifu sana. Ni moja nayo katika dalili za hao viumbe kukusibu katika mwili wako.
Dalili ya 13, maradhi ya kubadilika badilika, mara unahisi baridi mara joto. Kuhisi baridi au joto katika mwili wako na kuona hayo mabadiliko mara kwa mara. Dalili ya 14, masikio kupiga kelele au kuhisi kama kuna watu wanakuongelesha katika masikio. Yaani mwenyewe ukahisi mivumo ya ajabu ajabu kwenye masikio, kama kuna mdudu anavuma au kuna sauti, au ukasikia kama kuna watu wanaongea katika masikio yako. Dalili ya 15, matatizo ya hedhi kwa wanawake, ima kupitiliza mwezi mzima mfululizo au kutopatikana baada ya miezi kadhaa, yani kutokuwa katika mpangilio maalum wa hedhi. Nayo inatokana vile vile na maradhi ya kijini au kufanyiwa sihiri. Dalili ya 16, kukosa ujauzito, yani kutopata ujauzito, nako kunatokana na sababu ya kupatwa na hayo maradhi. Dalili ya 17, kushtuka shtuka sana usiku, yani wakati umelala usingizini ukawa ni mtu ambaye si mwenye kupata usingizi wa moja kwa moja, unakuwa ni mtu mara unashtuka, unalala, unashtuka. Kuhisi hivyo kushtuka shtuka mara kwa mara usingizini ni moja katika dalili ya kusumbuliwa na majini au uchawi. Dalili ya 18, kupata maumivu mwanzo wa tendo la ndoa au mwisho. Kupata maumivu mwanzoni au mwishoni katika tendo la ndoa nayo ni katika dalili ya mtu kusibiwa na hao majini au kufanyiwa sihiri ili ndani yake kipatikane kile kitendo kinachoitwa alfarqu baina kinachoitwa yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, kumfarakanisha baina ya mke na mume. Kwa hiyo dalili katika miongoni mwa dalili mtu kupata maumivu katika mwanzo wa tendo la ndoa au mwisho. Dalili ya 19, kutojisikia kuongea hata kumuongelesha mtu, yani kutojisikia kuongea au kuongeleshwa, yani ukawa ni mtu wa kutaka kukaa kimya tu muda wote, na mtu akikuongelesha unahisi kama anakupigia kelele, anakupa shida. Ukihisi una dalili hiyo ya kutopenda kuzungumza na watu, atakusalimia watu, ukapenda upweke, na hata upendi watu wakuongeleshe, yani kuongeleshwa kwako unakuwa ni kama mauzi, unaona mtu kana kupigia kelele. Hili nalo ni katika tatizo. Dalili ya 20, kupatwa na kifafa. Dalili ya 20, kupatwa na kifafa. Dalili ya 21, mwanamke kuwa mkali akiombwa tendo la ndoa. Yani mwanamke kuwa mkali sana pale anapohitajiwa na mumewe kwa ajili ya tendo la ndoa, akawa mkali kupitiliza. Hii ni miongoni mwa dalili za kusibiwa na jini la ashqi, jini al-mahabba. Dalili ya 22, kuota unafukuzwa na wanyama wakali. Yani ukawa umelala usingizini, ukawa unaota unakimbizwa na simba, unakimbizwa na nguruwe, unakimbizwa na manyani, unakimbizwa na viumbe wengine mbalimbali wakali. Ukihisi unaota hivyo, basi hao si wanyama, bali hao wanakuwa ni wachawi wa kijini au wachawi wa kibinadamu, wanakuwa ni watu wenye kukuandama. Dalili ya 23, dalili ya 23, kupata kichaa, kupatwa na maradhi ya ukichaa, ya uchizi, kufanywa sihiri ya kukuondosha akili. Sasa ingine anakuwa ni majini ndio wameingia katika mwili kuvuruga akili za mwanadamu, au akafanywa tu sihiri ya kumfanya awe chizi. Dalili ya 24, kuota unapigwa. Dalili ya 24, kuota unapigwa bakora. Saa ingine ukaamka mpaka ukahisi kama maumivu ndo anamalizikia kwa mbali ya kupigwa. Ukahisi maumivu ya kupigwa yanamalizikia. Yaani ukilala unaota ni mtu wa kupigwa. Saa ingine hadi ukiamka unakuta alama mwili mzima za majeraha ya kupigwa. Hii kunako ni katika dalili ya kusibiwa na majini au kufanyiwa nini? Kufanyiwa uchawi. Dalili ya 25, kuota unazaa au unafanya tendo la ndoa. Kuota kama ni mwanamke anazaa au anafanya tendo la ndoa, na hili linaweza kumtokea hata mwanaume naye kuhisi amemzalisha mwanamke au anafanya naye tendo la ndoa mwanamke.
Moja nayo ni katika dalili ya mtu ambaye amesibiwa na majini katika mwili wake. Dalili ya 26, kuota unapaa. Yani ukawa umelala usingizini, unaota wewe unakimbizwa, basi katika kukimbia kwako kafika hatua unapaa, unakimbia angani, unapaa. Na hii kupaa ni moja katika dalili ya jini tayara. Kuna jini anaitwa tayara. Jini huyu ana mbawa, anaruka, na ni mjini mbaya sana huyu. Jini huyu ni katika jini hatari sana, na mara nyingi huwa hakai katika mwili wa mwanadamu, huingia na akasababisha maradhi, kisha akawa ni mwenye kutoka, mara chache kubakia katika mwili wa mwanadamu. Huyu jini ni jini mwenye madhara makubwa sana kwa mwanadamu, anaitwa jinnu tayara. Kwa hiyo ukiota unapaa ni miongoni mwa dalili ya kusibiwa na jini tayara. Dalili ya 27, kuota umepandisha jini, yani kuota mashetani yamepanda katika kichwa chako, unapiga makelele, unaongea, lakini ndani ya njozi unahisi umepandisha, nayo ni katika dalili ya kusibiwa na majini. Dalili ya 28, kuota unakufa, yani kuota upo kwenye sakaratul mauti, imefika hatua mpaka unakufa, unaoshwa, unavishwa sanda, unataka kwenda kuzikwa, ndio unazinduka, unaamka. Hii nayo ni katika dalili za wewe kuandamwa na majini ambao ndani yake umetumwa kwa ajili ya kufanya uadui, kwa kukuondosha katika huu ulimwengu wa dunia, lakini bado rehma za Allah zipo pamoja na wewe, ndo bado unaendelea kubaki katika ulimwengu wa dunia kwa sababu bado ajali yako haijatimia. Kwa ukiotwa na ndoto za kufa, uhisi umesibiwa na majini na upo katika uadui mkubwa sana. Maadui zako wanatamani leo kesho ufe, ufutike katika uso wa dunia. Dalili ya 27, kuota umepandisha. Dalili ya 29, kuota unazikwa. Dalili ya 29, kuota unazikwa, yani ushakufa sasa unaingizwa katika lahdi, katika mwanandani pale kabrini. Unaingizwa sasa, unataka kufukiwa mchanga, mara ndo unakuta unashtuka kutoka katika njozi. Kwa hiyo ukiota unazikwa ni miongoni mwa dalili za mtu kusibiwa na majini. Dalili ya 30, kuota unaongea na wafu, watu waliokufa. Yani kuota unaongea na watu ambao tayari washakufa katika jamaa zako unaowajua, marafiki, ukawa unaota unaongea nao, ni moja katika dalili za kusibiwa na maradhi ya kichawi au kusibiwa na majini katika mwili wako, kupatwa na majini au kupatwa na uchawi. Dalili ya 31, kuota mibuyu. Dalili ya 31, kuota mibuyu mikubwa. Ile mibuyu ukawa unaota mara kwa mara kwenye njozi yako yenye kujirejea rejea, unaota mibuyu. Hii ni miongoni mwa dalili za kusibiwa na majini au kupatwa na sihiri. Dalili ya 32, kuota unakunywa au kunyweshwa damu. Yaani ukawa umelala usingizini, lakini katika njozi zako ukawa unaota mwenyewe unakunywa damu au kuna mtu anakunywesha ile damu, anakulazimisha kunywa. Ukiona hivyo basi uhisi wewe ndani yake umesibiwa na majini au unaandamwa na vita ya kichawi. Unalazimishwa kunyweshwa damu au unakunywa mwenyewe, basi ni moja katika dalili za kusibiwa. Dalili ya 33, kichwa kuhisi kizito au kama kina vimba, yani ukawa unahisi kama kichwa chako kinakuwa kikubwa kinanywea au ukahisi kizito. Hiyo ni moja katika dalili za kusibiwa na majini katika mwili. Dalili ya 34, kutaka kupiga kelele, hasa ukisikia unasomewa Qur'ani. Pale Qur'ani inaposomwa, ima kwenye simu, kwenye video, katika redio, pahala pote ukisikia Qur'ani basi unahisi kutaka kupiga kelele, unahisi unataka kulia. Kulia huko si kulia kwa ucha Mungu, yani kulia kule pasina kutaka mwenyewe, si ukawa imesomwa maneno ya Qur'an, ya aya kwenye Qur'ani labda umeielewa maana yake, ukawa kutokana na uzito wa maneno yake basi ukahisi labda imani yako imepanda ukataka kulia. Si hivyo, bali tunakusudia kule kulia pasina kutaka, yani ukajikuta unalia pasina maamuzi yako mwenyewe ya kutaka kulia. Kwa hiyo kuhisi kulia pale inaposoma Qur'ani au kupiga kelele ni miongoni mwa kusibiwa na majini. Dalili ya 35, ugomvi wa mara kwa mara haswa kwa wanandoa. Yaani mkawa baina ya mke na mume kugombana mara kwa mara ni moja katika dalili kubwa ambayo imetajwa kwenye Qur'ani. Yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Wachawi wanapenda sana kuona faraka katika ndoa, yaani mke na mume wakiwa katika magomvi mpaka wakaachana, ndio furaha yao. Moja katika mambo na makusudio ya wachawi, yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, ni kumfarakanisha baina ya mke na mume, baina almar'i wa zawji, baina ya mume na mke. Dalili ya 36, kupoteza pesa mara kwa mara kwa njia ya kutatanisha. Yani kuhisi pesa zako unaziweka idadi hizi unazihesabu vizuri kabisa, lakini ukija kuangalia tena baada ya siku mbili unakuta imepungua. Kama ipo 100,000 unakuta 80,000. Zinapotea potea pesa katika njia za kutatanisha. Basi kuna utakuwa umesibiwa na jini ndani yake anayefanya hilo jambo, au utakuwa umefanyiwa sihiri ya chuma ulete katika hali ya kuibiwa pesa zako. Na chuma ulete zipo sampuli nyingi. Kuna sampuli ya chuma ulete ambayo zinafukiwa katika majumba ya watu. Yaani mtu anakuja kufukia chuma ulete katika nyumba ya mtu. Kwa hiyo yule mtu akiingia tu basi pesa zake zinakuwa katika ile nyumba zinakuwa zenye kupotea. Mwingine chuma ulete nyingine inafukiwa katika duka la mtu, chuma ulete nyingine ndo mtu anatumia pesa kwenda kununulia kitu dukani. Akishabadilisha ile pesa ikibaki kule dukani, yule mwenye duka pesa zake zinakuwa zenye kupungua. Kwa hiyo chuma ulete zipo sampuli nyingi. Ndio maana takikana hata katika majumba yetu tufanye visomo vya kuua na kufungua sihiri katika majumba. Nashangaa mtu mwingine akiwa nje ya nyumbani kwake ni mzima kabisa, lakini akirudi ndani ya nyumba yake anakuwa ni mtu mgonjwa, anapata matatizo, anaumwa, anakuwa ni mtu wa wasiwasi, hana raha ya kukaa kwake, anatamani muda mwingi awe nje ya nyumbani kwake. Basi ukihisi hivyo, ni hiyo nyumba itakuwa ni na tatizo, kuna sihiri zimefukiwa. Sasa miongoni mwa sihiri ni sihiri ya chuma ulete katika miongoni mwa uchawi kuna uchawi unaofukiwa katika majumba kwa ajili ya kuchukua pesa za watu. Dalili nyingine ya 37, kupungukiwa na damu mwilini. Dalili ya 37, kupungukiwa na damu katika mwili. Mara kwa mara unakuwa ni mtu mwenye kuishiwa damu. Huna sickle cell, lakini ndani yake unakuwa unajikuta yeye damu yako ni yenye kupungua pungua. Basi kile kitendo cha kuwa na upungufu wa damu huku nao vile vile ni katika dalili tena kubwa ya kusibiwa na majini, kwa sababu hawa wanaopoteza hiyo damu na kwa ni majini ndio wananyonya. Kwa sababu ukiona jini kakaa katika mwili wa mwanadamu, hakuna chakula chake anachotumia zidi ya kunywa damu ya mwanadamu. Na ndio maana tunasema hakuna jini mwema anayekaa katika mwili wa mwanadamu. Kila jini utakayemuona amekaa katika mwili wa mwanadamu, ndani yake huyo ni jini, ni asi, ni fasiki, ni jini muovu. Jini mwema hawezi abadan kukaa katika mwili wa mwanadamu. Japo leo unakuta mtu anasema huyu jini mwema, jini wangu huyu, jini wa kiche, jini wangu wa asili huyu, hana tatizo, hana shida, ananiamrisha mema. Hakuna jini mwema atakayekaa katika mwili wa mwanadamu. Dalili ya 38, kukonda kupitiliza. Yani kukonda kupitiliza, ukawa ni mtu wa kila siku mwili wako ni wenye kupungua tu, basi ni tatizo hili. Huenda kuna vitu katika sihiri umepandikiziwa katika mwili ambao ndani yake inasababisha hayo maradhi ya kupungua mwili kinyume cha kawaida. Dalili ya 39, kupungukiwa na nguvu za kiume au za kike. Yani kupata ile dhufu jinsia, kuwa na udhaifu wa kukutana na mkeo, au mke kutamani kukutana na mumewe. Lakini mtu mwingine unakuta akiwa na mkewe nguvu anakuwa hana, lakini akienda nje katika njia za zinaa anakuwa na nguvu zaidi. Hapo kutakuwa na tatizo la jini la ashqi baina yao. Ima mume ndo ana jini la ashqi, jini mahaba, ambaye ndo anamuamrisha kufanya hayo mambo machafu na anamdhoofisha nguvu kwa mkewe, au yule mke mwenyewe ndo atakuwa na tatizo la jini la ashqi ambaye anamdhoofisha mumewe kutokuwa na nguvu ya kumtosheleza. Kwa hiyo tatizo hili nalo la kutokuwa na nguvu